Raba neza, urakeneye cyane, urabe neza, uvuke ubwa kabiri, uvuke ubwa kabiri.
Uhitaji sana, utake sana, uzaliwe mara ya pili, uzaliwe mara ya pili. Na kinachokupeleka kuzaliwa mara ya pili ni kusikia neno la Mungu.
Kandi ikikuzana kuvuka ubwa kabiri ni ukumva ijambo ry'Imana.
Tunaposikia neno la Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zilizo katika neno zinapatana na neno, zikipatana na neno, maana Roho Mtakatifu ndiye mhubiri wa kwanza.
Tumaze kumva ijambo ry'Imana, iyo ubushobozi bwa Mpwemu Yera buri mu ijambo, bufatana n'ijambo, bufatana n'ijambo, kuko Mpwemu Yera ni we muvugisha umuvugabutumwa wa mbere.
Tunaposimama kuhubiri, aliye na uwezo wa kugeuza nafsi.
Duhagurutse kuvuga ijambo ry'Imana.
Tunawasalimu mjina la Yesu Kristo.
Turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Tunashukuru Mungu
Turashimiye Imana
aliyetuwezesha kuweko hapa.
yadushoboje kuba hano,
Pia tunashukuru kwa ushirika wa kanisa letu
kandi turashimira n'ingene ubumwe bwo mw'ishengero ryacu
na makanisa ya Kipentekoste ya hapa Burundi.
n'amashengero ya Pantekote hano mu Burundi.
Tunashukuru kwa aliko
Turatushima cane ku mutumiro
na kwa mapokezi yote.
n'ingene mwatwakiriye.
Askofu
Umwungere
Musa
Mose
na baraza la kanisa letu
n'inama y'ishengero ryacu
walisema tukifika
bavuze ngo dushitse
tutoe salamu.
dutange intasho.
Kama mmepokea hizo salamu mseme amen.
Nimwamwakiriye izo ntasho muvuge ngo amen.
Asante. Kwa vidakika hivi 15
Muri iyi minota 15
tusome waraka kwa Waebrania
dusome icete c'Abaheburayo
sura 3
igice ca 3
na mstari wake wa 7,
n'umurongo waho w'indwi,
tutashuka mpaka 15.
turabanuka gushika kuri 15.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Dusome mu izina rya Yesu Kristo.
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake,
Nuko nk'uko Mpwemu Yera avuga ati uyu munsi aho mwumvira ijwi ryayo
msifanye migumu mioyo yenu
ntimukomantaze imitima yanyu
kama wakati wa kukasirisha,
nk'uko mwayikomantaje mu gihe co kurasa,
siku ya kujaribiwa katika jangwa,
kuri wa munsi wo kugeragezwa mu bugaragwa,
hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima,
aho ba sogokuruza banyu bangerageza bakancaca,
wakaona matendo yangu miaka 40.
bakabona ibikorwa vyanje imyaka 40.
Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki,
Nico catumye ngirira umwikomo abico gihe,
nikasema siku zote ni watu waliopotoka kwa mioyo hawa,
nkavuga nti bama bazimira mu mitima yabo,
hawakujizuia njia zao,
kandi ntibamenya inzira zanje,
kama nilivyoapa kwa hasira yangu,
nk'uko narahiranye uburake bwanje,
hawataingia rahani mwangu.
ntibazoshika mu buruhukiro bwanje.
Angalieni ndugu zangu,
Bene data,
usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini,
nimwirinde ntihagire uwo muri mwebwe agira umutima mubi utizera
kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
umutera kureka Imana nzima, ariko
Lakini muonyane kila siku,
muhanurane uko bukeye bicitwa uyu munsi, bicitwa uyu munsi,
maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
ntihagire uwo muri mwebwe akomantaza umutima n'uruhendo rw'icaha,
Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo,
kuko twacitse abasangiye Kristo,
kama tukishikamana na mwanzo wa udhabiti wetu
namba tubangirije rwose ivyizigiro vyacu
kwa nguvu mpaka mwisho.
twatanguranye gushika kw'iherezo.
Hapo inenwapo,
Bikivugwa.
Leo kama mtaisikia sauti yake,
Uyu munsi aho mwumvira ijwi ryayo,
msifanye migumu mioyo yenu
ntimukomantaze imitima yanyu
kama wakati wa kukasirisha.
nk'uko mwayikomantaje mu gihe co kuratsa.
Ni hili neno fupi
Ni iri jambo rigufi
kama kiingilio
ryo kugurura,
kuachia askofu kutoka Kasulu nafasi
nugururira umwungere kuva hariya Kasulu
mbele atashimama.
mbere ashaza guhagarara hano.
Nimehisi kusoma hili neno.
Mbanje gusoma rero iri jambo.
Kuna neno limegusa moyo wangu
Hariho ijambo ryafashe umutima wanje.
ambalo mnenaji amerudi.
Uyu muntu yavuze yagarutseko.
Neno liko kwa sura ya 7 kwa mstari wa 7 anasema, leo
Iri jambo riri ku murongo w'indwi. Ku murongo w'indwi. Nuko
kama mtaisikia sauti,
nk'uko mwe bati uyu munsi nimwumva ijwi ryayo,
leo kama mtaisikia sauti yake,
nimwumva ijwi ryayo,
msifanye migumu mioyo yenu.
ntimukomantaze imitima yanyu.
Mungu ametuleta kwa mkutano hapa.
Imana yatuzanye muri iki gikorane
Ni neema isiyo ya kawaida.
ni ubuntu butasanzwe.
Katika nchi nyingine neema hii ya mikutano haiko tena.
Mu bindi bihugu ubuntu nk'ubu y'ibikorane nta bikiriho.
Tunashukuru wachungaji wa Burundi
Turashimira cyane abarongozi b'i Burundi
kama wangali na maono haya
kuko bagifise iyi mbono
ya kuandaa mikutano ili taifa la Mungu,
gutegura ibikorane kugira ngo igihugu nk'iki,
ili bibi harusi, ili wale ambao wametahiriwa mioyo yao,
uyu mugeni, abantu bateguye imitima yabo,
ili wale ambao wamezaliwa mara ya pili,
abantu bavutse ubwa kabiri, imitima yabo igaburirwe ijambo ry'Imana, kandi
nafsi zao ilishwe neno kila leo, wao wanasikia maneno ya Mungu.
abantu bumva ijambo ry'Imana
Naleta onyo kwako leo, ukisikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu.
bazana n'impanuro kuri bo. Uyu munsi niwumva ijambo ry'Imana, ntukomantaze umutima wawe.
Leo ukisikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Niwumva ijambo ry'Imana, ntukomantaze umutima wawe.
Tabia ya kuzoea maneno ya Mungu
Ingeso yo kumenyera ijambo ry'Imana yaramaze kwinjira mu ishengero.
imeingia katika kanisa. Acha nikuambie, kila siku maneno ya Mungu yanaonekana kuwa mapya,
Reka ndakubwire, iminsi yose amajambo y'Imana, amajambo y'Imana yama ari mashasha, kandi iminsi yose
na kila siku yanatufanya upya, kila siku inayoitwa leo.
yama duhindura amasha uko bukeye uko bwije.
Ndiyo maana ninakuambia usijifanye kama unajua sana neno la Mungu.
Nico gituma ndakubwira, ntiwigire nkaho uzi ijambo ry'Imana cane.
Uwe pastor, uwe mwimbaji, uwe Mkristo, kila unaposikia neno ulifate kwa makini.
Naho wa pasiteri, uw'umuririmbyi, uw'umukristo, iyo wumvise ijambo ry'Imana uryakire n'ubwenge bwinshi.
Ndiyo sababu ninasema leo ukisikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Nico gituma mvuze, uyu munsi niwumva ijambo ry'Imana, ntukomantaze umutima wawe.
Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu na una mizigo ndani ya moyo wako, kama vile askofu alivyozungumza hapa.
Urashobora kuba umukozi w'Imana kandi ukaba ufise imitwaro mu mutima wawe, nk'uko umwungere yabivuze ngaha.
Kuna watu wanalala na mizigo, wengine wana mizigo ya chuki.
Hariho abantu baryamanye imitwaro, bafise imitwaro y'urwanko.
Chuki ina nafasi kubwa katika mioyo ya watu.
Urwanko rwarinjiye mu mitima y'abantu, bararirimba, baratanga, ariko indani mu mitima yabo
Wanaimba, wanatoa, lakini ndani ya mioyo yao muna kachuki,
murafise akantu k'urwanko, urwanko rw'indani.
kachuki kandani kandani.
Indani arashobora gutwenga,
Anaweza cheka, anaweza akakukumbatia, lakini ndani muna kachuki, muna kachuki kandani, muna karoka kupinga maneno ya Mungu kwa ndani.
arashobora kukuyambira, ariko indani umufise akantu k'urwanko, urwanko rw'imbere. Urashobora kuzibira amajambo y'Imana mu mutima.
Na neno la Mungu linasema leo, hapana kesho.
Ijambo ry'Imana rivuze uyu munsi, apana ejo, ejo naho uwundi.
Kesho ni ya mwengine, lakini Mungu amemleta mchungaji hapa leo ili ukasikia maneno ya Mungu.
Ariko ko Imana yazanye umurongozi hano kugira ngo wumve ijambo ry'Imana.
Ukisikia neno la Mungu mama, ukisikia neno la Mungu dada, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Wumvise ijambo ry'Imana mupfasoni, wumvise ijambo ry'Imana mwigeme, ntukomantaze umutima wawe.
Usijifanye kama unajua sana maneno ya Mungu.
Ntiwigire nkaho uzi ijambo ry'Imana cane,
Kila leo ujifanye kama mkufunzi wa kufunzwa neno,
ariko uba umwigisha wo kwigisha ijambo ry'Imana.
ili neno liwe
Iri jambo
Siku, na kama hauyatahiriwa, kama roho yako haiyatahiriwa,
Biguhindure bushasha nk'uko babibwirwa. Umutima wawe utarakizwa,
kama roho yako haiyazaliwa mara ya pili,
umutima wawe utaravuka ubwa kabiri,
upate neema ya kuzaliwa mara ya pili.
uronka ubuntu bwo kuvuka ubwa kabiri.
Sio kuimba sana ndio moyo wako utazaliwa mara ya pili.
Si ukuririmba cyane niko kizotuma uvuka ubwa kabiri.
Tuliona watu wameimba na walipotoka kuimba walikunywa pombe.
Abantu benshi bararirimba, bavuye kuririmba bakanywa inzoga.
Tuliona wengine walihubiri na walipotoka wakaenda wakafanya uasherati.
Abantu benshi baravuga ubutumwa, bakava ngaha bakaca baja gusambana.
Taka sana, uhitaji sana, utake sana, uzaliwe mara ya pili, uzaliwe mara ya pili.
Raba neza, urakeneye cyane, urabe neza, uvuke ubwa kabiri, uvuke ubwa kabiri.
Na kinachokupeleka kuzaliwa mara ya pili ni kusikia neno la Mungu.
Kandi ikikuzana kuvuka ubwa kabiri ni ukumva ijambo ry'Imana.
Tunaposikia neno la Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zilizo katika neno zinapatana na neno, zikipatana na neno, maana Roho Mtakatifu ndiye mhubiri wa kwanza.
Tumaze kumva ijambo ry'Imana, ni ubushobozi bwa Mpwemu Yera buri mw'ijambo, bufatana n'ijambo, bufatana n'ijambo, kuko Mpwemu Yera ni we muvugisha umuvugabutumwa wa mbere.
Tunaposimama kuhubiri, aliye na uwezo wa kugeuza nafsi
Duhagurutse kuvuga ijambo ry'Imana, ubu ushobora guhindura umutima ni Mpwemu Yera.
ni Roho Mtakatifu. Sasa Roho anapoingia ndani yako, anakugeuza, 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 unakuwa mtu mwingine mwingine.
Mpwemu Yera yinjiye muri wewe araguhindura, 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 akakugira uwundi muntu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, Imana ishimwe.
Leo ukisikia neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Uyu munsi niwumva ijambo ry'Imana, ntugire umutima wawe ngo umutima wawe ukomane.
Yatosha ulioyafanya, yatosha ulioyafanya,
Ibyo wakoze birahagije, birahagije.
vinatosha. Ni muda kwako wa kugeuka.
Ni umwanya wawe wo guhinduka.
Muda unaenda, na Yesu atakuja kulichukua kanisa.
Umwanya uragiye. Yesu agira aze gutwara ishengero ryiwe.
Ujipange kwa usawa. Wewe ambaye unadhania ungali na wakati, wewe ambaye unadhania ungali na wakati,
Witunganye neza. Wewe wiyumvira ko ugifise umwanya, nta mwanya ukihari.
hakuna tena wakati. Dalili zote zimeonyesha kama saa yoyote Kristo anaweza kuja.
Ibintu byose byarazibonetse. Umwanya uwo ari wo wose Yesu yoza.
Kama ni chuki, tumeiona mataifa na mataifa kuchukiana,
Unamba ari urwanko twarabubonye. Ibihugu n'ibindi kwankana twarabibonye.
tumeiona manabii wa uongo tumewaona.
Abavugisha b'ibinyoma twarabonye.
Pale Kongo, Bukavu, kuna kuja mtu anasema yeye ni nabii
Hari iwacu Kongo, Bukavu, haraje umuntu avuga ngo ni umuhanuzi,
na anachukua masabuni
afata amasabuni
na anajitangaza hata kwa radio, mkuje mchukue masabuni za kuondoa mikoshi mikoshi.
avuga ku iradiyo, nimuze mutore amasabune akuraho imikoshi.
Hizi sabuni zina upako, ukijiosha na mikoshi yako inatoka.
Izi sabune zifise amavuta, muziyozegeje imikoshi yose ikibavako.
Na watu wengi wanaenda na wananunua kwa thamani ya $100.
Abantu benshi baragiye bagura ku giciro cy'idolari 100.
Manabii wa uongo.
Abavugisha b'ibinyoma.
Ukisikia neno la Mungu, usifanye moyo wako mgumu.
Wumvise ijambo ry'Imana, ntukomantaze umutima wawe.
Ninajua umechoka, lakini ubaki hapo.
Ndazi urarushe, ariko ugume ngaho.
Mungu ana haja ya nafsi yako.
Imana ikeneye umutima wawe.
Ukisikia neno la Mungu jioni ya leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Wumvise ijambo ry'Imana kuri uyu mugoroba, ntukomantaze umutima wawe.
Hili neno kurudiliwa mara ya pili hapa,
Iri jambo rigarutswe kubugira kabiri hano riguhindure.
wanasisitiza, wanalipatia mshindo, wanalipatia kilo.
Byari bihaye ikiro.
Kutaka kusema hili neno kurudiliwa hapa, mwandikaji analisisitiza,
Rigomba kuvuga iri jambo kuba ryagarutsweko, umwanditsi arihaye inguvu.
analisema kwa vesi, kwa sura yake hii ya 3 na vesi ya 7, tena nairudilia kwa 15.
Yabivuze ku murongo w'indwi, yabisubiyemo ku murongo wa 15.
Hilo hilo neno moja ya kwamba ukisikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Wumvise ijwi ry'Imana, ntukomantaze umutima wawe.
Wewe haujafika mbingu makusudi ufikiri kama umeenea au umekulia neno la Mungu.
Wewe nturashika mu ijuru ngo uvuge ngo warakwije, ngo warakwije ijambo ry'Imana.
Bado nafsi yako ina haja ya kulishwa neno.
Ubugingo bwawe buracakeneye inyota yo kumva ijambo ry'Imana.
Na kama mkutano huu umekuja
Kandi umujambo igikorane nk'iki kije kiba kirondera umuntu.
inatafuta mtu, acha nikuambie,
Reka ndakubwire, Uri igiciro kinini cyaratanzwe
makusudi hao watu wa Mungu wote wafike hapa.
kugira ngo abantu bose bashike hano.
Shabaha ni moja, hawakuja kuuzisha
Intumbero ni imwe, ntibaje kudandaza canke kugura,
wala kununua, wamekuja tu kwa lengo moja,
bazanywe n'ijambo rimwe gusa,
kukusanyisha mwili wa Kristo ambao uko katika vita.
kugira ngo begeranye umubiri wa Kristo, Kugira ngo no mu ntambara muri iki gihe wumvise ijambo ry'Imana, Ntukomantaze umutima wawe.
Leo ukisikia neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ukiwa mama, ukiwa dada, ukiwa baba, ukiwa kijana, sikia neno la Mungu.
Naho uri umukenyezi, uri umukenyezi, uri umwigeme, uri umugabo, uri umusore, Wumvise ijambo ry'Imana.
Neno ni uzima.
Ijambo n'ubugingo.
Hakuna mwingine uzima utapata kinyume na neno.
Ntuzoronka ubugingo budaciye mu ijambo.
Wakati mtu wa Mungu atasimama na chuo cha neno la Mungu,
Umuntu niyahagarara afise ijambo ry'Imana,
fungua masikio yako umsikie.
Uce wungurura amatwi yawe neza.
Leo itapita na utaiona tena.
Uwo munsi urarengana, Ntuzosubira kuwubona.
Mungu akubariki.
Imana iguhezagire.
Utakaposikia neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Niwumva ijambo ry'Imana, Ntukomantaze umutima wawe.
Neno hili liwabariki,
Iri jambo ribahezagire,
libaki kwenu na kwangu.
Rigume iwanyu n'iwanje.
Amen.
Amen.
Naweza
Mwami Yesu, turagushimiye, nuhabwe icubahiro ko uriko uraturarika ngo aho twumvirira ijwi ry'Imana ntidukomantaze imitima yacu, ariko turyakire kandi riduhindure basha, ntihagire n'umwe yogira umutima ukomantaye umutera kureka Imana. Turasengeye iri jambo, turasengeye n'urivuze, turasengeye n'abaryumvise bose, bahezagirwe kandi baryakire mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amen.